pearsonTV, we show the way.
Sasa sina namna ya kuto kukuhubiri haya. Mmezoea ninyi mahubiri ya ovyo ovyo. Yaani Watanzania sasa hivi ukiwahubiri ukweli na theolojia na elimu wanasema ye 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 ye. Haya shule. Sasa unafikiri nilienda shuleni nikafanya nini? Sasa huyo dokta hapo, halafu ni daktari, halafu kienda kwake akupe mitishamba. Hivi utamuelewa? Yaani ni dokta, halafu ukienda kwake akupe mgagani. Hivi utaelewaje? Yaani wanapenda ule uhuni kabisa ule wa mtu kusoma Biblia namna hii. Aha, Lazaro akawa amekufa. Baada ya kufa Yesu akafika kwenye kaburi akasema, liondoeni jiwe, funika macho. Leo ni siku ya kuondoa mawe. Yako mawe ya uzinzi, yako mawe ya umaskini. That is rubbish, rubbish, rubbish. Hayo ni mahubiri gani? Rubbish. That is rubbish. That is rubbish, rubbish. Na ndio mnataka leo eti mfungueni sanda. Leo ni siku ya kufungua sanda. Wewe inawezekana una sanda, una sanda ya umasikini. Hakuna sanda ya umasikini. Swala la Lazaro is an actual event, is not a parable. Sio mithali, sio fumbo, ni Lazaro kweli na ni sanda ya kikweli kweli. Hakuna spiritual meaning pale, ni sanda kama lile utakalovaa wewe. Full stop. Anita ujinga gani hapa? Na mkihubiriwayo utavua sanda. Sema navua sanda. Navua sanda. Sema navua sanda. Navua sanda. Una akili. Una sanda tayari wewe. Yaani watu wazito wakipewa chakula chenyewe dokta hawataki, wanataka sanda, wanataka mawe, sijui nini. Leo akatengeneza safina. Leo ni siku ya kuingia kwenye safina. Iko safina ya baraka, iko safina ya magari. Yaani hata application ni ujinga kabisa. Hakuna safina ya magari wala hakuna safina ya baraka. Unaongea madudu gani? Safina ni safina na miti yake iko pale Ararat lilizama. Na wamechimbua wachimbuzi, vipande vingine viko Yerusalemu, vingine viko New York, vingine viko Moscow. Kaangalie, hakuna safina ya magonjwa. Ukoje wewe? Yani you like deceptions. Sikiliza nikupe chakula halafu pate raha, na ukielewa kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Mtaifahamu kweli, na kweli ni neno la Mungu.